Kwenye masuala ya mtazamo. Mi nadhani ni mitazamo tu ya watu, lakini pia comments ni kitu muhimu sana kwenye safari ya huduma. Ukipewa tu ndio ndio tu ndio ndio, sasa utaboresha wapi? Kwa sometimes waache watu waseme, waache watu waongee, lakini mi naamini kuna mtu mmoja tu amekusudiwa Irene Uwoya aokoke, kuna mtu mmoja apone. Mi naamini hivyo.
Oh, kuna mpango wa Mungu kwenye hilo.
Mtu huyu, yaani Mungu waga adili na watu wengi wapumbavu.
Moja. Oh.
Anataka mtu mmoja ambaye yuko tayari kugeuka na kuacha njia zake ambazo hazimpendezi Mungu.
Unamwona Irene kama mwenye anafaa pia kuwa mchungaji kwa anakoelekea, kwa namna ziama ambao unamuona wewe?
Ana shuhuda za kutosha, kwa hiyo anafaa kuwa mchungaji, sababu njia nzuri pia ya kuwa mchungaji ni shuhuda. Unatuambia nini? Uliendaga baa wewe, hata klabu unapajua? Ukituambia ulienda na ukatoka na ukaokoka, mimi ambaye nimetoka niko huko nitapata nguvu ya kuokoka. Kwa hiyo mimi nasema ni nzuri tena safi, na mimi najua kuna mateja wengi huko ni wachungaji, najua kuna walevi wengi huko mabaa ni wachungaji. Mimi nafahamu hiyo na tunawasubiri. Wakija kusema tunaokoka, tunamrudia Mungu, sisi tunamtukuza Mungu.
Uko tayari kuungana na Irene kwenye kanisa lake na kupeleka Mungu wake kwenda labda?
Mimi am ready kwa sababu ni mtumishi wa Mungu na ameitwa na Mungu, mimi niko tayari. Ya, mimi mwenyewe nimetoka kwenye njia mbaya sana. Nilikuwa navuta bangi, nilikuwa mtu ambaye sina dira. Kwa hiyo nikimwona Irene Uwoya najiona mimi.
Una lipi la kumwambia katika hiki ambacho amekianzisha sasa hivi?
Nampongeza tena, namwambia Mungu ambariki na safari hii awe mwaminifu, asije tena akarudi tena kwenye hizo njia. Kama amesikia ni sauti ya Mungu, basi akomae hapo.
Nataka tumalizie na hili. Ni wasanii gani ambao wanakuvutia hasa wewe kwenye gospel sasa hivi? Wasanii wako watatu tu.
Wasanii wangu watatu wanaonivutia, Ambwene, Obby Alpha pamoja na mtu namsikiza sasa hivi Israeli. Nina siri na Yesu. Nampenda sana. Wapo wengi lakini naomba tu nitaje hao, wasijisikie vibaya wengine ambao sijawataja. Maana umeniambia watatu.
Okay, sawa. Yeah, for sure.
Yeah.
La mwisho unawaambia nini mashabiki zako mwaka huu? Ndio hivyo tena tunaelekea kumaliza, tushaingia katika miezi ya mwisho mwisho. Kipi hasa watarajia mashabiki zako na kazi zako na nini?
Okay, kikubwa tarehe 9 mwezi wa 9 nitatambulisha wimbo mpya wa birthday. Kwa sababu nini birthday? Kwa sababu mimi kiukweli natamani vitu vingi vitoke kwenye ufalme wa Mungu. Watu wengi wanasema sasa huyu atakuwa anataka kufanya biashara, atafuta nyimbo za nani? Hamna. Mimi nataka vitu vyetu, yani ufalme wa Mungu umejaa package. Yaani mtu akija huku akitaka kwenda kwenye harusi ana nyimbo, akienda kwenye birthday ana nyimbo za watoto wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo this is my, yani ni matamanio yangu. Kwa hiyo wajiandae tarehe 9 mwezi wa 9, official kabisa video itatoka. Yeah.
Mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Thank you.